Tuzungumzie uhuni kwenye uwanja wa mpira kati ya wachezaji na wachezaji. Kuna picha moja nimeiona sio nzuri. Nafikiri sina uhakika kama nawe utakuwa umeiona.
Nimeiona. Si mtu kapigwa dole?
Umeiona? Eh.
Wewe sema kabisa Juma Nyoso.
Nimeiona.
Yale mambo yanatokeaje yale?
Ah, unajua kwenye mpira bana, mpira mchezo wa kiuni. Au unasemaje? Mpira mchezo wa kiuni. Unajua mkishaingia mle, eh?
Wewe ushakutana na kitu kama kile? Wewe kitu kama kile ushakutana nacho yani kabla hujajibu Salama.
Ah, mimi siwezi kukutana nacho kwa sababu mimi mwenyewe huwezi ukanifanyia. Mimi mwenyewe nami si nilikuwa muuni vile vile. Unaona, huwezi ukanifanyia hivyo. Unajua mpira upinzani. Kwa hiyo saa nyingine wewe mpinzani wako unaomkaba unaona kwa sababu huyu simuwezi.
Una
Unaona? Kwa hiyo lazima sio hiyo tu, unaweza kumfanyia vituko vile mradi refa asione.
Ndio kumkaba psychologically.
Hayo mambo yapo.
Hayo mambo yapo.
mambo ya kufungana mikono yale kama kina nani, kwa hiyo kweli yani vituko yani.
Vipo vitu kwa sababu mtu akishakuwa mle bana, mle mtu kwa mfano hata mimi mle mtu labda mchezaji wangu hivi anacheza, unaona anacheza hivi. Labda akakosea, unaona? Kwa sababu pale watu tayari wanakuwa na temper. Unaweza kumwambia wewe, vipi? Unajua mtu anakasirika. Anaweza kukwambia, kocha vipi wewe msenge unanifanya, unaona? Sasa pale wewe usimhukumu kutokana na ile kauli. Kwa sababu mimi mwenyewe si nimecheza naona mle. Saa nyingine wewe umechoka, umeshachengwa, mtu afa anakupigia kelele, unaona?
Zipo hizo.
Kwa hiyo hata likikutoka pale, unaona? Kwa hiyo kocha hata ukiambiwa vile sasa sio kocha yule, huyu kaniambia mimi msenge huyu, sijui
Toka toka toka, sub sub.
Chakupangi tena. Okay.
mtu unajua pale akishachemka hata wenyewe mle hawaambiani vizuri. Hawezi mtu eti mwenzio tunacheza timu moja mimi na wewe Sala na Salama wewe au nani? Umekosea timu inakwambia, Salama fanya hivi taratibu bwana.
Upumbavu ni.
Wewe unaweza kuniambia hivyo umeshachoka umechemsha.
Ah, hell no.
Salama vipi wewe? Kaza matako. Unaona? Vitu kama hivyo ndo mpirani vipo.
Nafanya a lot of things. First nina like two TV shows ambazo zinatakiwa kuja kuwa hosted up on Vuzu.
Watu kusema kwamba nimerithi, sawa. Ukweli kwamba ndio nilikuwa na capital ya kuanzia,